Unapoanzisha biashara, ni muhimu kufahamu mambo muhimu kuhusu soko la biashara ya bidhaa unayotaka kuuza kwa wateja. Video hii inaeleza mambo 6 kuhusu soko la biashara. Tunaomba usubscribe huduma zetu ili usikose video za Tan Business Channel zinazotolewa kila wiki. Sasa hebu tuangalie mambo 6 kuhusu soko la biashara. Uchambuzi wa soko la biashara ni tathmini ya ubora wa soko. Tathmini ya soko huangalia ukubwa wa soko na thamani yake, wateja mbalimbali walioko kwenye soko, taratibu za ununuzi, ushindani na mazingira ya ufanyaji biashara kwa kuangalia vikwazo mbalimbali vya ufanyaji wa biashara. Uchambuzi wa soko umegawanyika sehemu 6 kama ifuatavyo. Sehemu ya kwanza ni wateja watarajiwa, kwa Kiingereza wanasema demographics. Sehemu ya pili ni soko la biashara linalolengwa, yaani target market. Ya tatu ni mwelekeo wa soko la biashara, yaani market needs. Nne ni ushindani ndani ya soko la biashara, yaani competition. Vizuizi vya kufanya biashara ndani ya soko la biashara, yaani barriers entry. Kanuni za kufanya biashara ndani ya soko la biashara, yaani regulations. Hebu tuangalie wateja wa biashara. Hapa unatakiwa kufanya uchambuzi kuhusu eneo la wateja, wasifu wa wateja na tabia za wateja. Eneo la wateja, unaeleza eneo la wateja ambapo unatarajia kuanzisha biashara na jaribu kufanya makisio ya idadi ya wateja ambao wako kwenye soko. Kuhusu wasifu wa wateja, eleza wasifu wa wateja ambao unawalenga ukijumuisha na jinsia, umri, kazi au taaluma za wateja. Kuhusu tabia za wateja wa biashara, hapa unaeleza tabia za wateja unaowalenga, kujumuisha bidhaa au huduma wanazopenda na mambo pia wasiopenda. Pia eleza makisio ya mahitaji ya wateja na jinsi biashara mpya ilivyojipanga kutosheleza mahitaji ya soko la biashara. Eleza utakavyotekeleza mambo yafuatayo. Moja ni uwezekano mkubwa wa kufanya uchaguzi wa bidhaa au huduma. Mbili ni uwezekano mkubwa wa kupatikana bidhaa au huduma. Tatu ni ubora wa huduma kwa wateja. Na nne, upangaji wa bei za bidhaa au huduma zenye mvuto kwa wateja. Sasa hebu tuangalie mgawanyiko wa soko la biashara. Ni muhimu kufahamu mgawanyo wa wateja ndani ya soko, matakwa ya wateja na mambo yanayowavutia wateja. Vile vile eleza jinsi soko la biashara limegawanyika katika sehemu ndogondogo za biashara zijulikanazo kama market segments. Alafu jaribu kufanya makisio ya wateja ambao watakuwa tayari kununua bidhaa au huduma za biashara yako. Na pia jaribu kufanya makisio ya ongezeko la wateja katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Hebu tuangalie mwelekeo wa soko la biashara. Eleza mwelekeo wa soko la biashara kwa ujumla, ukijumuisha tabia za wateja inavyobadilika ikilinganishwa na hali ilivyokuwa siku za nyuma kama ifuatavyo. Msisitizo wa wateja kuhusu ubora wa bidhaa, msisitizo wa wateja kuhusu muonekano wa bidhaa, uangalifu wa wateja kuhusu mambo ya afya, wateja wanaopenda kuwa na uwezo wa kuchagua aina mbalimbali za bidhaa au huduma. Inabidi ufahamu sababu zinazosababisha wateja kununua bidhaa au huduma. Ni vizuri ufahamu mambo yafuatayo kuhusu wateja. Wapi waliko wateja? Unaweza kuwapata vipi? Utatumia njia gani kuwapata hao wateja?
Unafahamu matakwa ya wateja na unaweza kutosheleza hayo matakwa ya wateja? Hebu tuangalie ushindani ndani ya soko la biashara. Unatakiwa kutafakari ushindani ambao utakumbana nao katika soko wakati unafanya biashara. Inabidi ueleze nafasi ya wapinzani ndani ya soko ukiangalia uwezo wao na mapungufu yao. Weka mkazo wa kuangalia mapungufu ya wapinzani na kuweka mikakati ya kutumia mapungufu yao ili uweze kuwashinda. Hebu tuangalie vizuizi vya kufanya biashara. Sehemu hii inahusu kupata majibu ya maswali mawili ya muhimu. Moja, kitu gani kinazuia mtu yeyote kufungua biashara kama vile duka mbele ya duka lako na afanikiwe kuchukua nusu ya wateja wako? Lakini pili, kitu gani kinakupa imani kuwa unaweza kufanikiwa kufungua biashara kama ya duka katika soko? Mifano ya vizuizi vya kufanya biashara ni kama ifuatavyo. Moja ni mtaji mkubwa unaohitajika kuanzisha biashara. Mbili ni teknolojia ambayo sio rahisi kuipata au ambayo ni ghali sana. Tatu, gharama kubwa inayohitajika kuweza kufanya ufahamike ndani ya soko. Nne, utoaji wa leseni na vibali. Tano, upatikanaji wa rasilimali ambayo ni adimu. Na sita, upatikanaji wa eneo la kufanya biashara. Hebu tuangalie kanuni za kufanya biashara. Sehemu hii inabidi uzitaje kanuni mbalimbali zilizowekwa za kufanya biashara ndani ya soko na hatua gani utachukua kukabiliana na hizo kanuni na kufanikiwa. Tumefika mwisho wa video yetu ya mambo 6 kuhusu soko la biashara. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usikose video za Tan Business Channel zinazotolewa kila wiki. Asante na karibu tena.